Karibu sana wapenzi watazamaji, kama hivi unavyoona nimekuandalia video fupi kwa sababu nishawahi kuposti video ya hivi vikoba au vipochi jinsi ya kuvitengeneza kama hivi unavyoona. Cha muhimu ni kuombe uweze kusubscribe ili kuweza kupata video zetu, na vile vile utakuwa umenisapoti pakubwa sana. Ukisha subscribe hapo chini ya video yako kuna alama nyekundu itakuja imeandikwa subscribe, utagusa hapo kisha utabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa unapata taarifa ninapoposti video yoyote. Vipochi vyetu kama nilivyokuambia vinakuwa hivi, havijanani, unaenda unavinunua dukani vikiwa hivi. Kwa hiyo wewe ndio utashona haya makapu ya kuyavalishia, ndio ukija unavalishia kama hivi unavyoona. Mpenzi mtazamaji, kitu tunachoanza kuandaa ni kama hivi. Nilifundisha hapo kwenye video ambayo ipo, utaiona ya kutengeneza hivi vipochi. Kwa hiyo unaandaa kitu kama hiki. Ukishamaliza kuandaa ambacho sasa utakuja kuvalisha. Kisha kiandaa unakuwa unapima sasa kuangalia, je, kinatosha au hakitoshi. Unaona kama hivi kilivyo. Kishamaliza kukiandaa ukaangalia size inatosha kama hivi. Sasa nataka kuonyesha kwa sababu siku zile sikuonyesha jinsi ya kufunga chini, video ilikuwa kubwa sana. Hapa utaweka mkanda mwingine ili kiweze kukamilika. So unaona kama hapa nimeweka mkanda wa kwanza, kuna hapa mwanzoni kama hivi unavyoona. Vile vile kuna huu mkanda wa kwanza haka nimeweka kama ka kutenganisha, kuna mkanda mwingine wa pili ambao huu mkanda sasa umetumia mapaipu. Mapaipu ambao ni haya sasa nilikuonyesha kwenye video ile nyingine. Na hizi ni shanga za kawaida kama hivi unavyoziona hapa. Kwa hiyo ukishamaliza kuandaa unakuwa ni mshipi yako iko kama hivi. Huu ni mshipi ambao ni namba 70 kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, mshipi ambao tunatumia. Kwa hiyo utakachokuja kufanya utakata mshipi wako. Mimi nimeshaukata, nitaka nikuonyeshe jinsi ya kumalizia huku kwa chini. Kama hivi hapa kwa tumeshaweka mstari mwingine, kwa hiyo kimelingana hivi. Mfano utakachotakiwa kufanya mpenzi mtazamaji, hapa la muhimu utachukua uzi wako unaweka mwanzoni kwenye pembe ambayo unaona kabisa kama hivi hapa. Hii ni pembe ambayo nimeweka mshipi wangu. Kishaweka mshipi wako na unataka uunganishe ili huku chini kusionekane, mtu asije akaona kwenye kipochi chako kuko vibaya, unachukua shanga moja. Tumeshatengeneza huu mstari, unachukua mshipi wako. Kishachukua mshipi wako utapitisha upande huu kwenye shanga moja kama hivi. Unaona nilikopitishia hapa, uzi umeanzia hapa. Kwa hiyo utapitisha hapa mshipi wako hivi, mshipi utakuja mpaka mwisho kama hivi unavyoona. Kisha unachukua mshipi wa mkono mwingine, kwa sababu zinakuwa ni sehemu mbili, unapitisha tena kwenye hii shanga ya hapa. Kisha pitisha, utaona inapotokezea sasa, unatoka mpaka mwisho. Kisha maliza kutoka mpaka mwisho, unachukua shanga moja moja tu unaiweka kwenye mkono huu. Kisha unachukua mshipi wako wa mkono mwingine ambao kwa sababu kwa umeweka mshipi mrefu labda, unachokuja kufanya utachukua mshipi wako utapishanisha hivi. Kisha pishanisha utavuta mpaka mwisho. Utavuta, niweka kamba ndefu sana kama hivi, utavuta. Unaona ukivuta unaanza sasa kuziba sehemu hii. Hii shanga inakaa hapa. Shanga ikishamaliza kaa hapo, ngoja nisipunguze uzi kwa sababu zitanisumbua. Shanga ikishamaliza kaa hapa, utaendeleza tena mpenzi mtazamaji.
Utapitisha vile vile shanga nyingine. Tumepitisha kwenye hii, sasa hivi tunapitisha hii na hii. Utapitisha kwenye hii hapa kama hivi unavyoona, kisha utapitisha hapa. Kisha maliza kupitisha hapo, unaweka shanga moja. Napitisha kwenye shanga ya huku moja na ya huku nyingine moja. Ukimaliza unachukua uzi wako kama hivi unavyoona, unapitisha hivi tena, naenda mpaka mwisho. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi, uzi unapita hapa, mwingine wa huku unapita hapa, unaweka shanga moja. Uzi mmoja unapita hapa na mwingine unapita hapa, unaweka shanga moja. Baadaye utaona hapa palivyoanza kujifunika ni tofauti na hapa. Kwa hiyo utaweka tena uzi wako au mshipi wako, unaweka kwenye shanga inayofuata kama hivi unavyoona. Kishaweka itatokezea hapa. Utaiweka na mkono huu, kwenye mkono wa huku nako utaweka kama hivi unavyoona hivi. Kisha maliza kuweka, unaona, utachukua shanga yako moja utapishanisha. Hii ni sehemu ya kuziba chini, kwa sababu kwenye ile video iliyopita sikuonyesha jinsi gani ya kuziba chini. Kwa hiyo kama hivi, unaona pochi chako utaendeleza hivyo, unaweka hapa uzi na hapa uzi na shanga moja, hapa uzi, hapa uzi, shanga moja, hapa uzi, hapa uzi, shanga moja, hivyo hivyo mpaka mwisho. Ukimaliza sasa, umeshakitengeneza na hapo umemaliza hapo, na utapitisha tena mzunguko mwingine kama nilivyofundisha kule jinsi ya kugeuka. Utatengeneza mzunguko mwingine ambao utakuletea saizi kama hii. Ukimaliza utaweka tena vipaipu, utatengeneza saizi ya mwisho. Ukimaliza kutengeneza saizi ya mwisho, ndo unaenda kutengeneza na mkono. Kisha ukimaliza kuandaa kipochi chako kikakamilika, ukakivalisha ukaona kimevaa vizuri, kinaonekana vizuri kama hivi unavyoona, utachukua sindano yako, na huu ni uzi wa viatu ambao ni uzi mgumu kama hivi. Kisha umaliza unakata, kisha kata kama hivi, unaanza sasa kushonelea ili kisije kikatoka au mtu akavuta kikatoka. Utashonelea kutokana na huku ndani kama hivi. Utachukua sindano yako, unaona hii ni sindano yangu kama hivi unavyoona. Utashonea kwenye hicho kipochi chako, unatoka ndani kama hivi, unashona uzi wako unapita. Utakishona, unaweza ukashona kidogo kidogo humu, sio sana, ukashona na huku na kwa chini, ili mradi zipu ya huku ndani usije ukaishona mtu akashindwa jinsi ya kufungua. Unaona kuna zipu huku ndani. Kwa hiyo utashona hivyo hivyo. Ukishamaliza kushona kipochi chako kitakuwa kimekamilika. Hivi ambavyo ni vimkoba vikubwa hivi, havina haja ya kushonea huku kwa chini, labda mteja akikwambia mimi nataka unitengenezee kote kote. Kama hivyo unavyoona hiki bado kinaendelea. Na hiki unaweza ukatengeneza mkanda wako, ukautoa huu mkanda wa kawaida, kinakuwa na mikanda ya kawaida, ukaitoa ukamwekea mkanda wa shanga ili kiweze kuonekana vizuri. Kama hivi unavyoona hiki kimeshaandaliwa hivi kilivyo, ndio sasa nakuja kukivalisha. Kishaandaliwa hivyo, ndio unavalisha sasa kama hivi unavyoona. Huu ni mkanda wako nakuwa umeweka, kinaonekana vizuri.
Kama hivi unavyoona. Kwa hiyo mtu anabeba na mkanda wake. Asante. Asanteni sana, nikuombe ufuatilie kwenye hiyo video ya mwanzoni ili usiweze kupitwa, na vile vile unisapoti kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lay B Designer. Karibu sana. Na hivi vipochi viko sokoni, tunatuma popote pale unapopenda. Kipochi kama hiki 10,000 kipochi kimoja. Hivi ambavyo ni vikubwa kama hivi, hivi ni 25,000. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi watazamaji, niwakaribishe. Vile vile kuna mazulia au makanyagio kama hivyo nilivyokufundisha kwenye mtandao. Kuna video yetu nilionyesha ya kutengeneza makanyagio. Kwa hiyo na haya ni makanyagio nayo tunauza vile vile kama hivi unavyoona. Ukihitaji kuna namba yangu hapo, utanipigia na kutumia popote pale ulipo mpenzi mtazamaji. Yapo mengi sana na rangi zipo nyingi kama hivi unavyoona. Kwa hiyo karibu sana. Haya ni makanyagio yetu na vipochi, kuna na cheni, kuna vitu mbalimbali. Karibu sana, usiweze kupitwa. Asanteni.